Wachezaji wangu kwa sababu wamejitahidi kadri ya uwezo wao, lakini tumeweza kupoteza mechi na lengo letu halikuwa hilo. Kwa hiyo mchezo ulikuwa mzuri, tumefanya makosa mawili kipindi cha kwanza, tumeadhibiwa, ndio yakawa yameamua matokeo.
Pengine kocha, labda unadhani makosa zaidi yaliyofanywa na wachezaji wako ilikuwa ni eneo lipi ukilinganisha na Simba ambao wamewawini na kutumia makosa hayo na kupata matokeo leo?
Mpira kiujumla, kosa linavyofanyika ina maana wachezaji wote kidogo concentration inakuwa imepungua. Hakuna sehemu specific, yani eneo maalum unaweza kusema hili limefanya kosa. Kwa mfano goli la kwanza tumefungwa penalty, lakini imetokana na counter attack, tulikuwa tunashambulia wakablock mpira wakaweka, kwa hiyo ina maana kosa liko kiujumla. Unaona, na kosa la pili hivyo tumeenda kucheza kona tukapigwa counter wakapata goli la pili. Kwa hiyo huwezi kuelezea maeneo gani hasa.
Mwenye swali?
Jilaumu kwamba ungeanza na wachezaji hao ama mfumo wao ungeweza kuleta matokeo zaidi.
Mpira unaofanya mabadiliko una gambo, inakuwa kama kamari. Leo unaweza ukaanza hivi, unaweza siku nyingine ukafanya mabadiliko timu ikakataa. Siku nyingine unaweza kufanya mabadiliko timu ikacheza vizuri. Kwa hiyo yani sio lazima ukifanya mabadiliko timu iwe nzuri au iwe mbaya. Kwa hiyo ni vitu kama kocha unakuwa una yani huwezi jua unafanya haya masabu hii itakuwa nzuri au unafanya sabu ili ilete mafanikio. Kwa hiyo ikifanikiwa sawa, lakini kuna muda mwingine haifanikiwi. Kwa hiyo huwezi kusema kwa sababu hao wangeanza, mtu wa mpira hawezi kuuliza hivyo.
Sababu uwanjani wanaonekana mnacheza vizuri, lakini matokeo yanakuwa ni shida.
Kikubwa kinachotuhukumu matokeo. Kwa sababu wewe mwenyewe umeshasema umeona timu the way inavyocheza, lakini kikubwa hatupati matokeo. Mama tumefanya makosa mawili tumeadhibiwa. Unaona? Kwa hiyo timu ndio iko hivyo, lakini kikubwa inatakiwa tusitoke kwenye mchezo wetu. Kwa sababu ligi bado ni ndefu, inatakiwa tutulie. Iko muda tunapata matokeo. Tukipata matokeo, winning situation ikija basi tutakaa sawa na tutaendelea kucheza vizuri zaidi.
Peke yake.
Na hapana, mimi na washambuliaji wengi sana wa kutosha. Kikubwa sasa kama ulivyozungumza, matokeo bado hatujapata. Timu unaweza ukasajili vizuri nini, unaenda kwenda usipate matokeo. Hakuna timu ambayo imesajili vizuri mwaka huu hata Ulaya kama Chelsea. Lakini angalia wanapata matokeo. Utasema dirisha dogo waongeze watu, watu si wapo. Kwa hiyo mpira ndio upo hivyo.